Sasa kwani hizi picha sasa zinakaa milele na milele? Tokeni hapa sasa.
Uko mwanga, wanataka mwanga
Nataka mwanga. Aha. I've got a beautiful lady here, very beautiful, in front of me, seated with an expensive smile. Now this is Lucy, my cousin, the youngest but one. Before Lucy we had Dorothy. Dorothy talked at length. Lucy, when were you born? We mtoto toka hapo. Toka, toka.
Hii Kiswahili.
Ongea Kiswahili basi.
Mwaka 1978.
78 tarehe?
Tarehe 5 mwezi wa 10, tarehe 5 mwezi wa 10.
Ongea kwa sauti ne. Tarehe 5 mwezi wa 10. Aya. Sasa una watoto?
Ndio ninao.
Hebu tuanze kwanza, umeolewa?
Ndio nimeolewa.
Mr.
Aha.
Goodman.
Tupe au tumpe kaka muda aongee nasi. Kaka.
Sasa muda nidhani ukaangalie kiwanja.
Dakika moja. Iti nitakuja dakika moja tu kaka, tuongee nao tafadhali. Kaka ameshaondoka.
Zamani unakumbuka kiwanja chako ulikuwa unakaa ufi kule pembeni kidogo tu.
Ndio, njoo basi kaka, just dakika moja tu tuongee tafadhali. Sogea kaka. Sogea kaka. Sogea. Dakika moja tusalimie katika picha, tupige picha kaka. Kaa tu hapa alipokaa nani.
Sasa.
Wewe sogea kidogo kaka yangu. Maana yuko busy sana, sio mpata sasa hivi basi. Huyu ni kaka yangu George. Kaka, ongea tu, kuwa huru. Utuambie jina lako kikamilifu. Hicho tu. Wewe kuwa huru kwa ajili ya familia Afrika Kusini wa kuone picha yako.
Mimi ni Mpili.
Aha.
Mimi George Mpili.
Wewe subiri we mtoto.
Tunaishi hapa Tanzania.
Ndiyo. Haya, kaka.
Na huyu anayechukua nini ni mdogo wangu.
Sawa kabisa. Kaka umezaliwa lini nakumbuka?
Asikumbuki.
Sikumbuki kabisa. Haya, huyu ni baba yake Dennis. Yuko busy sana nje, ndio hatuna mtu tunamsalimia, tuonyeshe picha. Asante sana kaka. Naona tumemaliza. Asante mzee.
Asante.
Asante sana. Nitakuja kuona kiwanja baadaye. Haya.
Weka na ndugu zako baadaye kidogo tutaonana.
Lucy.
Hata niko duka.
Yeah.
Choha.
Lucy.
Be.
Nataka kusema hivi. Nani jina la bwanako?
David Elias Majinge.
Sema tena.
David Elias Majinge.
Ya, iko wapi sasa hivi?
Yuko Mwanza.
Mwanza. Haya. Haya, tuongelee watoto sasa. Mtoto wako
Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Elias huyu hapa.
ni yupi? Aha, huyu ni Elias.
Ndio.
Umezaliwa lini?
Amezaliwa tarehe 9 mwezi wa pili
Aha.
mwaka 2003.
Ah, unaongea kwa sauti ya chini wewe. Hatutaki kelele sasa, sasa tukiwa watu wazima. Ulisema alizaliwa lini kwa sauti dadangu?
Tarehe 9 mwezi wa pili.
Mwezi wa 10, mwezi wa pili,
Mwezi wa pili mwaka 2003.
2003. Okay. Na jina lake kamilifu tena umesema ni nani?
Elias David Majinge. Majinge.
Majinge. Haya, na baadaye anakuja nani?
Anafuata Henry.
Aha. Kamilifu Henry.
Henry David Majinge.
Ah, yes. Na kuzaliwa lini?
Amezaliwa tarehe 20 mwezi wa 8.
20 August
Mwaka 2006.
2006, 2006.
Yes.
Asante sana. Dada yangu wewe niambie, wewe unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha na biashara
Aha, biashara gani?
za ushonaji, kutarizi vitambaa.
Ah, asante sana. Kuna jamaa mmoja hapa, ulikuwa bado msichi mdogo wewe, alikuja kaa nyumbani hapa kwenu. Hebu nipe historia unavyokumbuka.
Namkumbuka ni kaka yangu.
Mlikuwa mnaishi kivipi naye?
Tulikuwa tunaishi naye vizuri sana. Alitupenda, sisi tulimpenda sana.
Aha. Haya, asante sana. Nashukuru sana. Wana tumemaliza sasa dadangu, right?